Naam, karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na tuanze na masuala ya gofu ambapo mabingwa watano wa zamani ni miongoni mwa wachezaji 144 ambao wamethibitisha kushiriki katika mashindano ya mwaka huu ya gofu ya Kenya Open ambayo yamepangwa kufanyika tarehe 20 na tarehe 23 mwezi huu katika uwanja wa gofu wa Muthaiga, Nairobi.
Bingwa mtetezi Darius Van Driel wa Uholanzi anaongoza orodha ya wachezaji maarufu ambao watawania ubingwa mwaka huu. Wengine ambao wamethibitisha kushiriki makala mwaka huu ni mshindi wa mwaka 2023 Jorge Campillo Hispania, bingwa wa mwaka 2021 Justin Harding wa Afrika Kusini. Wachezaji wengine ambao wanatarajiwa kushiriki mashindano ya mwaka huu ni mshindi wa mwaka 2019 Guido Nigliozzi wa Italia na bingwa wa mwaka 2018 Sebastian Sundberg wa Uswidi. Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tum alitoa hakikisho la serikali kuendelea kuyafadhili mashindano hayo ili yazidi kuwa ya hadhi duniani.
As a government, we remain committed to creating an enabling environment for sports organizations to thrive. Our commitment is driven by the fact that sports not only unite us, just like the MD said, as a nation, but also enables our youth to pursue their sporting talent.
Wakati huo waandalizi wa mashindano hayo wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 60 kutoka kwa benki ya Absa. Jumla ya wachezaji 144 wakiwamo 13 wa kutoka humu nchini wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya mwaka huu. Bernard Okumu, Darubini Michezo.